Kambara baba shike takabayana. Lamarie karama shekataraya. Imoka na mama shia. Lord Jesus, maina moka na mama shaya. Bambara bakeria mama shia. Yamara makanda rabashia. Imokara maseke takaboya. Gloria Kemeshia. Rama Karabash. Lord Kama.
Mama shanda rabakasi ya motia. Lamu kara mama sheke takaboya. Baba mtakatifu, Mungu uketie juu sana mahali palipoinuka, mbingu zatangaza ukuu wako, anga latangaza kazi ya mikono yako. Usiku na mchana husemezana, wala hakuna lugha ya kusikilikana. Wewe ndiwe chanzo cha kila kitu, wewe ndiye chanzo cha maisha yetu, wewe ndiye chanzo cha uweza wetu, wewe ndiye chanzo cha nguvu yetu, wewe ndiye chanzo cha mahitaji yetu. Baba, tunakuhitaji asai, neema yako itembee kwetu. Mungu, tunahitaji kutembea na wewe, maana umetuita kufanya kazi na wewe. Achia neema yako ndani yetu. Roho Mtakatifu, ninakualika, funua neno lako kwa jinsi ya pekee. Uweza wa Mungu ukatembee nasi na ufahamu wa Mungu ukaingie ndani yetu, ili Mungu tukapate kuona na kuelewa kile Mungu unakielewa na kufanya kile Mungu unakifanya. Maana umesema katika neno lako, yeye aniaminie mimi, kazi ambazo nimefanya namo atafanya na kubwa kuliko hizo, kwa sababu naenda kwa Baba. Mungu, nakusihi sasa, achilia ufahamu wetu kuelewa kwamba kuna kazi kubwa zaidi ambazo tunazijua, kuna matendo makubwa kuliko tunayoyajua, kuna utendaji mkubwa kuliko tunaokujua. Roho Mtakatifu, tusaidie, tunakuhitaji sana wakati huu. Mungu wa mbingu na nchi, nami nitie mafuta Roho wako. Nena mwenyewe Mungu wa uzima, tumia kinywa changu na nipe ufunuo sasa, kwa sababu wewe ni Mungu wala si mwanadamu. Ninakualika Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nikikupa heshima na utukufu katika jina la Yesu, lile jina lipitalo majina yote. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Piga makofi kwa Yesu anayeishi leo. Haleluya, haleluya. Asante timu ya sifa na kuabudu. Naomba chukua Biblia yako, alafu simama hapo ulipo. Umeufungua kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, nasoma mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Alafu tutarudi kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8, usome katika jina la Yesu. Kitabu kile cha kwanza na alikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake na kwa dalili nyingi kwa baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu, na kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Naomba tusome wote mstari wa 8 nyuma yangu. Lakini mtapokea nguvu Naona walisikia watu wa mbele tu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Fungua kitabu kile cha Mathayo sura 11 mstari wa 12. Tutasoma wote kwa sauti ya kusikika na ya kueleweka. Mathayo 11 mstari wa 12, tusome wote nyuma yangu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka, nao wenye nguvu wauteka, nao wenye nguvu wauteka. Mungu abariki maneno yake. Unaweza kukaa. Haleluya. Ni jambo jema kuwa nyumbani mwa Mungu na ni jambo jema kusikia kutoka kwake. Mungu aliyetupa neema ya kuitwa wana wake ametupa pia neema ya kumwelewa. Bwana asifiwe sana. Mungu aliyekupa neema ya kukuokoa kutoka dhambini pia alikupa neema ya kumwelewa Mungu. Kuto kumwelewa Mungu ni kupishana na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaanza safari ya kutembea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Safari ya kitabu cha Matendo ya Mitume, na tutafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Jambo la pili, tutajifunza kitabu cha Matendo ya Mitume. Jambo la tatu, tutatendea kazi kitabu cha Matendo ya Mitume. Mambo mangapi? Mangapi? La kwanza, wengine hawakuwepo. La kwanza, sema kama nilivyosema mimi. La kwanza, la pili, La kwanza tuseme wote, tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Sema sasa, tutasoma si kina nani? Sema nitasoma. La kwanza. Jambo la pili, nitajifunza kitabu cha Matendo ya Mitume. Tena la tatu, nitatendea kazi kitabu cha Matendo ya Mitume. Tena kwa katika safari yetu ya safari ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume tutadili na mambo matatu: kusoma, kujifunza na kutenda. Na hayo ndiyo Mungu yanampendeza. Mungu hapendezwi na wasomaji tu, na Mungu hapendezwi na waliojifunza tu wakajifunzaga. Mungu anapendezwa na waliosoma wakajifunza kisha wakatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Hiyo ndiyo asili ya kitabu. Kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, maana kitabu cha kazi ya Roho Mtakatifu. Wangapi tunaamini tumeokoka? Wangapi unaamini umeokoka? Ndio swali la kwanza. Wangapi umeamini umejazwa Roho Mtakatifu? Wamepungua. Nasema hivi, wangapi unaamini umejazwa Roho Mtakatifu? Sijasema tu wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu, nasema wangapi wanaamini. Tofauti ya umejazwa na kuamini, sawa? Aha, sasa kama unaamini umeokoka na kama unaamini umejazwa Roho Mtakatifu, Hakuna jambo lililoko kwenye Matendo ya Mitume lisilowezekana kwako. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo tutafanya matatu na nitafuatilia siku kwa siku, wiki kwa wiki, mtu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hiyo ndio kazi Roho Mtakatifu ameniambia. Nimewahi kusoma mara nyingi kitabu hiki na nimejipa kazi nyingine ya kukisoma, na naomba kila wiki, sio naomba, na kusihi kila wiki ukimalize. Maanake kila wiki utakisoma ukimalize. Sasa usiwe mvivu, soma na vitabu vingine, lakini Matendo kipangie kukimaliza kila wiki mpaka tukifika mwisho kitabu chote kitakuwa kimehamia ndani yako na sio kichwani mwako. Alafu utakuwa na uwezo wa kukielewa na kukifanyia kazi, kwa sababu wewe huna tofauti kabisa na walioandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo kuu tutakalokwenda kujifunza, ambayo litakuwa na vipengele vingine vingi tu, linasema Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu. Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu. Hilo ndio somo kuu katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Lakini jambo tutakalokuwa tunalichunguza au tunalo jambo ambalo ndiyo theme, ndiyo moyo wa kutembea na sisi kwenye kitabu hiki, linasema tambua siri ya au tambua umuhimu wa Roho Mtakatifu na siri ya mafanikio ya huduma katika kanisa la karne ya kwanza. Tambua umuhimu wa Roho Mtakatifu na siri. Kwa sababu ya ubize wa kazi za serikali, akaomba apate mtu atakayemwelewesha kwa undani kuhusu huyo Yesu na kazi zake. Hapo ndipo Luka akachukua kalamu yake akaandika kitabu kile cha kwanza kinachoitwa Injili ya Luka. Iliandikwa kwa Teofilo. Ndio maana anasema Teofilo mtukufu, na kuandikia habari ya mambo ambayo Yesu alifanya. Kitabu cha Luka kimeandika kuhusu habari za Yesu, kuzaliwa kwake, huduma yake, kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Lakini pia mwisho kule imeandika ujumbe wa mwisho wa Yesu kabla ya kupaa. Kitabu cha Matendo ni cha pili, akiandika kwa Teofilo kumfafanulia kazi ya Yesu Kristo baada ya Yesu kupaa. Maana Matendo ya Mitume inafunua na kuthibitisha uhai na kazi za Yesu baada ya Yesu kuondoka duniani. Ndio maana nasema mwanzo, kitabu kile cha kwanza naliandika kwako Teofilo mtukufu, kwa habari ya mambo yote Yesu aliyoanza kufanya na kufundisha. Lakini taarifa ya sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo inaeleza ujumbe wa Yesu baada ya kufufuka. Tunajua wote kwamba Yesu alikufa, ni kweli. Tunajua wote Yesu alizikwa, ni kweli. Tunajua yote alipozikwa hakubaki kaburini, siku ya tatu alifufuka, yu hai milele. Huo ni ukweli, na ukweli huu umethibitishwa kwa sababu Yesu baada ya kufufuka kupotea, alikuja akakaa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40 akifundisha habari za ufalme wa Mungu. Sema Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu. Wamesema watatu. Sema Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu.
Akaja akaanza kufundisha habari za ufalme wa Mungu, lakini alieleza habari ya Roho Mtakatifu. Akamwambia, msitoke Yerusalemu, bali mwingoje ahadi ya Baba mliosikia kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Sasa kuna shida kubwa sana. Ukiwa mtu wa kiroho, unaelewa mambo ya kiroho, unaongea ya kiroho, alafu unaongea na watu wa mwilini, huwa mara nyingi hamwezi kuelewana mpaka wapate neema. Yesu akaendelea kueleza habari za ufalme wao, wakaacha daka tayari, wakamuuliza swali, Bwana, hivi ndivyo unapokwenda kufanya kazi ya kurejesha ufalme wa Israeli? Unajua Israeli wamekuwa watumwa wa Warumi miaka mingi. Kwa walifikiri Yesu amekuja kutawala ufalme wa kisiasa, alafu atawapindua Warumi, alafu yawe mfalme, alafu wenyewe mawaziri wake. Yesu akamwambia, sio kazi yenu kujua hali ya saa wala tarehe wala muda Baba aliyoweka katika utawala wake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Kumbuka, Mungu ni roho, na kama Mungu ni roho, ufalme wake hufunuliwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake hatuwezi kuuelewa vizuri ufalme wa Mungu kama hatujazama katika Roho Mtakatifu. Hatuwezi kutambua ufalme wa Mungu kwetu na jinsi unavyofanya kazi kwetu mpaka tumeingia katika ulimwengu wa roho. Hatuwezi kujua utendaji wa ufalme wa Mungu kwetu mpaka tumekubali utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Ndio maana wakati wao wanajadili kuhusu ufalme wa kisiasa, Yesu hakuja kuwa mfalme wa siasa. Yesu alikuwa anaongea ufalme ambao utakuwa mkuu kuliko ufalme wa siasa. Maana hakuna ufalme ulio juu ya falme zote isipokuwa ufalme wa Mungu. Na Yesu hakuja kuleta ufalme wa mipaka ya taifa la Israeli. Alikuja kuleta ufalme wa Mungu duniani wenye mamlaka ya kutawala, sio tu pale Yerusalemu, sio tu Yudea, sio tu Samaria, bali mpaka mwisho wa nchi. Huo ndio ufalme anaosema Yesu. Lakini ufalme huu hauwezi kujulikana wala kuthibitika ndani ya mtu mpaka mtu amejua umuhimu wa Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu ndani yake. Ndio maana wakati anaongea wao wanafikiri kimwili. Huwezi kujua mambo ya Mungu kimwili, kwa sababu Mungu wetu ni roho, na mambo yote kuhusu yeye na ufalme wake hufunuliwa na hujulikana katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna ukweli pia huu: kila ufalme wenye nguvu hutegemea ulimwengu wake wa roho. Ukiona ufalme wowote umesimama, una nguvu, una mamlaka, ile nguvu haitokanagi na unachokiona huku. Huwa nyuma ya kila ufalme wenye nguvu huwa kuna nguvu katika ulimwengu wa roho. Ukiona mamlaka yote inatawala kuliko mamlaka zote, ujue nyuma yake kuna mamlaka ya kiroho. Na hii ina ukweli katika pande zote mbili. Ina maana kuna ukweli katika ufalme wa Mungu na kuna ukweli katika ufalme wa Shetani. Ukiona mahali Shetani anasimama Na kufanya ujue hapo kinachotawala ni ulimwengu wa giza. Na ukikuta mahali Mungu ameinuliwa na kutukuzwa kuliko vyote, ujue kinapotawala hapo ni ulimwengu wa roho, upande wa Mungu. Sasa mambo yote kuhusu ufalme wa Mungu yamefunuliwa kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akamwambia mtapokea nguvu akija juu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Katika Roho angeangalia shida na matatizo na angefikiria huko, lakini kwa sababu ndani yake alikuwemo Roho Mtakatifu, badala ya kuona utawala wa Rumi aliona utawala wa Mungu. Ndio maana Mungu akamtokea kama Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu. Hakuna namna yoyote ya kujua wala kuuelewa ufalme wa Mungu bila Roho Mtakatifu. Hamna namna nyingine. Maana Mungu ni Roho na yeye amefunuliwa katika Roho. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni kitabu kinachoeleza mamlaka ya ufalme wa Mungu kwa kanisa, jinsi lilivyokabidhiwa na jinsi kanisa lilivyotumiwa na Mungu kueneza ufalme wa Mungu duniani kote. Kumbuka, tangu Adamu alipotenda dhambi aliuza ufalme. Yesu alikuja kutafuta na kurejesha kilichopotea, na kilichopotea ni ufalme wa Mungu kwa mwanadamu. Yesu hakuja tu kutuokoa na dhambi na maovu, bali alikuja kurejesha ufalme ndani yetu. Na hakuna kuujua ufalme wala kuelewa ufalme kama haujui habari ya Roho Mtakatifu na utendaji kazi ndani yake. Na kumbuka, Yesu hakuongea kitu kimoja. Ndio maana nikuomba usome kitabu hicho na usikisome kama gazeti. Kuna kanuni utatumia kusoma. Maana kuna vitu vitatu tunavifanya. Tusome, tujifunze, tutende. Sasa tusome tu Yesu akapita. Some kama gazeti. Soma kwa kutafakari na soma kwa kuhoji. Yesu hakuongea kitu kimoja. Katika Matendo 1 na anasema lakini mtapokea nguvu. Hilo ni jambo moja. Akisha kuingia juu Roho Mtakatifu ni jambo la pili, lakini kila pili linasababisha la kwanza. Hii ina maana kwamba huwezi kusema una Roho Mtakatifu alafu ukakosa nguvu. Huenda una roho mwingine au hujajua kwa nini unayo roho. Unaweza kuwa unaye usijue. Ndio maana nimeuliza swali, unaamini? Sijasema umejaa. Wakujaa mbona wako wengi? Kuamini. Maana kuamini maana yake uwezo wa kutumia ulicho nacho. Kanisa sio taasisi ya kidini. Wala kanisa sio wanasiasa. Sisi wanasiasa. Na kanisa litawali kisiasa. Sisi tunatawala kwa kutumia ulimwengu wa roho. Na utawala wetu uko juu kuliko utawala mwingine. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli walitawala Babeli, japokuwa walikuwa watumwa, lakini kwa sababu walitambua mamlaka ya Mungu katika ulimwengu wa roho walitawala. Nehemia alikuwa mnyweshaji kwa mfalme, lakini alikuwa na mamlaka mpaka kumwamrisha mfalme akajenge ukuta wa Yerusalemu na asaidie kazi, kwa sababu yeye ana ufalme unaozidi falme zote. Esther alikuwa mwanamke tu, tena mtumwa, lakini alifanya mamlaka ya kupindua sheria ya mfalme Ahasuero, kwa sababu ufalme aliokuwa nao Esther sio ufalme wa kisiasa, ni ufalme unaozidi mamlaka zote. Huo ndio umeachiwa kwako. Lakini unaweza usielewe, ukanena kwa lugha ukaenda kulala.
Kinena kwa lugha, ukimaliza na rudi mwilini. Yaani kuna mtu akinena kwa lugha, akimaliza hapo mfuate, utashangaa ndo aliyenena au alikuwa picha yake. Kwa sababu hatujui muunganiko uliopo kati ya Roho aliye ndani yetu na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliulizwa, ufalme unakuja lini? Kutoka wapi? Akaambia, mnaangamia, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa kanisa ni wakala wa ufalme wa Mungu duniani. Wewe ni wakala wa ufalme wa Mungu duniani. Neno wakala maana yake mwakilishi. Wakala maana yake aliyebeba kitu. Mahali popote ulipo, iwe ni kazini, kwenye biashara, pale mtaani, wewe ni wakala wa ufalme wa Mungu. Usije ukaruhusu jambo lolote kushusha hadhi yako. Usikubali. Kuna watu yani hawajui kiwango alichonacho, anaishi chini ya kiwango na roho anakushangaa kwa sababu wewe ni wakala wa ufalme. Lakini shida iko hivi, kutokuelewa mamlaka ya kiroho iliyo ndani yako. Shida nyingine, kuishi chini ya kiwango cha ulichonacho. Na ulichonacho kina kiwango fulani, wewe unaishi maisha chini ya hapo, mtapishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu nyakati ya Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu hutekwa kwa nguvu, na walio na nguvu wateka ufalme huo. Tumetangaza mwanzoni mwa kutamalaki. Sasa mimi sitaki maneno. Maneno yalisemwa sana, nataka tuone action. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeshatangaza mwezi wa 5 ni mwezi wa kukaa kwenye chumba cha juu, upper room month. Wewe lala tu, utaona matokeo. Hili ni tangazo la hatari. Bwana asifiwe sana. Ni mwezi wa kukaa nini? Chumba cha juu. Unajua chumba cha juu walikuwa wanafanya nini? Wanaomba wakingoja ahadi. Mungu amenionyesha kitu. Tukimaliza maombi haya, na sio tukimaliza tukakaa, tutaendelea kuomba. Mwezi unaofuata wa 6 ni mwezi wa mashambulizi ya Injili. Sema mashambulizi ya Injili. Unajua kuna kushuhudia na kuna kuhubiri na kuna kushambulia. Ni vitu vitatu tofauti. Lakini tukimaliza tutaingia mwezi wa mashambulizi ya Injili. Kwa nini hatukuitwa kukaa? Tuliitwa kupokea nguvu kisha kwenda. Na nitafanya hivyo mpaka mwisho wa somo, sababu nimeagizwa kufanya hivyo. Naomba tukae sawa. Nimesema tutasoma kitabu cha Matendo, tutajifunza kitabu cha Matendo, tutatendea kazi kitabu cha Matendo. Yesu alisema hivi katika Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14:12. Yeye aniaminie mimi, kazi ambazo mimi nimefanya na yeye atafanya, na kubwa kuliko hizo atafanya. Sasa mimi naenda kwa Baba. Sasa hilo andiko sio la mwingine, la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo naomba tuangalie nini maana ya ufalme wa Mungu. Na leo nakuwekea daraja la kukuvusha kwenda katika mambo yasiyowezekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Daraja la kuvuka kwenda kwenye mambo yasiyowezekana, lakini yanawezekana. Tunaposema ufalme wa Mungu, ondoa kabisa fikra za kisiasa. Ondoa kabisa mamlaka za kimwili. Ufalme wa Mungu ni kitu kingine kabisa. Hakina uhusiano na siasa, lakini kipo juu ya siasa. Hakina uhusiano na mamlaka za wanadamu, lakini kipo juu ya mamlaka ya wanadamu.
Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni mahali Mungu anatawala, au ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. The kingdom of God is God reigning. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Hii ina maana gani kwetu? Ina maana ya kwamba mahali popote ambapo Mungu anaruhusiwa kutawala, mahali hapo patakuwa na ufalme wa Mungu. Mtu yeyote atakayemruhusu Mungu amtawale, mtu huyo atakuwa na mamlaka ufalme wa Mungu. Kanisa lolote litakaloruhusu utawala wa Mungu, kanisa hilo litakuwa na mamlaka ya ufalme wa Mungu. Ukiona utendaji wa mamlaka ya kimungu haupo, uliza, Mungu ni mtawala wangu? Unajua Bwana asifiwe sio salamu za asubuhi na mchana. Bwana asifiwe maana yake Mungu ni mtawala. Yesu ni mtawala. Kwa tunaposema ufalme wa Mungu, tunaongea utawala wa Mungu. Utakapokuwa unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba usikisome tu kama unapiga mswaki. Soma kama mtu ambaye anatambua anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekisoma mara nyingi kitabu hiki, lakini juzi nimekisoma karibu nikimaliza, yani bado sura chache nitamalizia leo. Nilisoma sura 15 kwa masaa matatu. Sura ngapi? 15. Yaani unasoma kama unakula. Unakaa Biblia masaa matatu, no usingizi, na unasoma kama unatafuna. Nikakiona kitabu ni kingine na nikajipima, nikaona nimepungua, nikamwambia Mungu nisaidie. Sasa utakapokuwa unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, jiulize maswali haya na usijiulize wewe, yuko atakaye kujibu na hakai Bambei kule wala Dar es Salaam, anakaa ndani yako, anaitwa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo sura kwa sura, mstari kwa mstari, jiulize maswali haya. Je, hawa waliofanya kazi kwenye kitabu cha Matendo walikuwa ni watu au malaika? Muulize Roho Mtakatifu, alafu atakujibu walikuwa watu kama wewe. Swali la pili, jiulize, kuna jambo gani la zaidi walokuwa nalo kuliko mimi? Roho atakujibu hawana la zaidi kuliko wewe, tena wewe una fursa kubwa kuliko wao. Wao waliishi ulimwengu wa zama zile za zamani za kutembea kwa mguu, kupanda boti na punda. Wewe unapanda bajaji, unapanda ndege, unapanda nini, unaweza ukahubiri pia kwa mitandao. Wewe una nafasi kuliko wao. Ukiona amekujibu hivyo, muulize tena, sasa mbona naona alifanya kuliko mimi? Roho Mtakatifu walikuwa na cha ziada? Atakwambia, nilipokuja kwao waliniruhusu niwatawale. Mwanangu, ukiniruhusu nikutawale, nitafanya ndani yako kuliko unavyoweza. Tatizo hujaruhusu nikutawale. Kwa tunaposema ufalme wa Mungu, tunaongea utawala wa Mungu. Kwa hiyo moja ya siri ya Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Matendo kilichosababisha watu wakafanya vitu kuliko uwezo wao, kuliko elimu yao, kuliko walivyojua, walimruhusu Yesu Roho wake atawale. Maana yake walitambua jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unafafanuliwa ndani yao. Ufalme wa Mungu sio maneno matupu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Na unaposema utawala wa Mungu, maana yake unasema mimi nipungue, wewe ongezeke. Unaposema utawala wa Mungu, maana yake huna maamuzi yako, ili utasikia Mungu anachotaka.
Sikilizeni, miaka hii ambayo tunaiendea sasa hivi inaitwa miaka ya uamsho na miaka ya mapinduzi na miaka ya unyakuo. Kama una taarifa, ukiwa unamvuta Mungu kwako mtabishana. Yaani kuna watu wanamvuta Mungu, Mungu njoo, njoo. Mungu sio mtumwa wako. Ukitaka ufalme wa Mungu na mamlaka ya kimungu itende kazi ndani yako, ruhusu Mungu atawale. Haleluya! Hiyo ndio tafasiri ya ufalme wa Mungu. Ni mahali Mungu anatawala, na mahali popote Mungu atakapopewa nafasi ya kutawala, mahali hapo mamlaka, nguvu na uweza wa kimungu utakuwa si wa kawaida. Mwamini yoyote atakayemruhusu Mungu atawale, amwambie Mungu, mimi ni kama vile nini ile tengeneza chapati, unga wa ngano ambao unaweza ukaamua iwe donut iwe chapati, usukume hivi, mimi niko tayari. Yoyote atakayefanya hivyo, mahali pale Mungu atafanya yasiyo ya kawaida. Sikiliza, kuomba Mungu ni kitu kingine na kuruhusu Mungu atawale kitu kingine. Yaani tunatabika sana, omba naomba. Hasa naomba Mungu akisema hutaki. Ila kwenye gongo liko sasa utaumia, utapata vidonda vya tumbo kule. Kwa sababu maombi hayana maana kama hutoi kitu kwenye hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanakuwa na maana kama kuna kitu umepata. Ni rahisi. Unajua Mungu hana masharti magumu kama ya mganga kienyeji. Mungu anasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lakini ili Mungu awe Mungu na ufalme wako ufalme. Unajua kazi ya Mungu haihitaji kutumia akili mpaka ufenti. Na mtu mpaka amechoka kabisa, akili imechoka, mwili umechoka, mpaka na BP. No, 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 hatujaitiwa hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Ruhusu Mungu atawale. Kwa mtu anayeruhusu Mungu atawale, ndani yake kunakuwa na mamlaka ya kimungu. Huo ndio ufalme wa Mungu. Tunataka vitu vikubwa lakini vidogo hatuvifanyi. Mungu anataka mambo ya kutisha. Mungu anataka umruhusu atawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utawala wa Mungu upo kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako na unapomruhusu akutawale, yeye atafanya makubwa. Kwa hiyo siri iliyofanya wakafanya makubwa, waliruhusu utawala wa Mungu. Wala hawakuwa na vitu vya kutisha. Tuangalie maana ya pili. Nini maana ufalme wa Mungu? Nasema tunaita daraja. Daraja la kufanya uyaendee mambo yasiyowezekana. Na siku zote wanaoweza, wanaosubutu, sio wale ambao wana hofu na mashaka. Watakapoingia ule mwezi wa kukaa gorofani, naomba usikose. Tukitoka gorofani, naomba usibaki gorofani. Ukasema mimi niacheni nabaki kuwa mlinzi wa nyumba. Hatuhitaji walinzi wa nyumba. Tukimaliza gorofani na teremka wote chini. Nini maana ya ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu ni makao ya Mungu. Ufalme wa Mungu ni makao ya Mungu, yaani mahali ambapo Mungu anakaa, sio anapopita. Unajua, japokuwa Mungu yupo kila mahali, lakini yeye hakai kila mahali. Na ukiona mahali hapana ufalme wa Mungu, angalia tu na mazingira, atakwambia hapa hakuna nini? Ufalme wa Mungu. Kwa sababu utaona pana uwepo mwingine. Sikiliza, hii ni kweli kwa mtu wa rohoni. Hata ukiingia nyumba yenye uwepo wa Mungu itakwambia Na nyumba yenye uwepo wa shetani na yenyewe inakuangukia. Ufalme wa Mungu ni makao ya Mungu, mahali Mungu anakaa, mahali Mungu anaruhusiwa kukaa. Kanisa ni nyumba ya Mungu, unajua hiyo? Anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu. Ndio maana nikwambia Yesu hakuongea jambo moja, alisema mtapokea nguvu atie juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa mahali popote Mungu anaporuhusiwa kukaa, sio kupita, mahali pale ufalme wa Mungu utadhihirika. Kanisa lolote nalompa Mungu akae, kanisa hilo ufalme wa Mungu utadhihirika. Na kuna mambo huruhusu Mungu kukaa na kuna mambo huruhusu Mungu kuondoka. Mungu sio wa kusense. Hivi leo ibada ilikuwaje? Leo uwepo kama kwa robo. Wiki iliyopita. Mungu sio wa kusense. Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa Mungu ambaye unajua siri hii, hata ukilala usingizi unazungukwa na uwepo wa Mungu. Unaweza kuomba hata uko usingizi, unaomba usingizi, kwa sababu Mungu halali, anakaa. Yesu akasema huyo Roho dunia haijui, wala wa dunia hajui, lakini ninyi mnamjua kwa sababu yupo kwenu na anakaa ndani yenu. Ndio nikauliza, unaamini? Hatukuambiwa Roho atawashukia alafu aondoke. Tuliambiwa atakuja, atakaa. Na kama anakaa, maana yake ufalme wa Mungu lazima udhihirike. Kama haudhihiriki, kuna swali, anakaa au amepita? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa lolote ambalo litaruhusu Mungu akae, Mungu atadhihirisha ufalme. Kwenye hekalu la Sulemani kulikuwa na condition, masharti ya Mungu kukaa. Walipoyavunja, Mungu hakukaa. Na kwa taarifa yako, ile hekalu ilikuwa haingii mtu ambaye hajatakaswa. Anakufa kwa sababu Mungu alikuwa anakaa. Na alimwambia Sulemani, takaa. Lakini walipovuruga utaratibu Mungu anaoruhusu kukaa, Mungu hakukaa. Waliingia wapagani kutoka kule Babeli na viatu hawakuvua mpaka wakaingia patakatifu patakatifu, na hakuna aliyeumia wala kudondoka, wakatoka salama. Maana yake Ikabod, Mungu hayupo. Ufalme wa Mungu ni mahali Mungu anakaa, na Mungu hakai mpaka mazingira ya kukaa yamekuwa salama. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kutoka 25 1 hadi 8. Mungu anamwagiza Musa wakati anajiandaa kujenga hema kutania ambayo Mungu atakaa. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka. Sasa unajua tunaufahamu finyu sana kuhusu vitu vinavyoruhusu uwepo wa Mungu kukaa. Tuna ufahamu mdogo, the poorest understanding. Ile sadaka, Mungu hakuwa na shida na hela, Mungu hakuwa na shida na moyo. Akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka. Akasema utachukua sadaka si kwa kila mtu, bali kwa mtu ambaye moyo wake unampa kupenda. Utachukua sadaka kwa mtu ambaye ananipa nafasi katika moyo. Alafu akasema ukikusanya sadaka hiyo na watu wote waliotoa kwa moyo, na wanifanyie patakatifu, ili mimi Mungu nipate kukaa. Sasa utaelewa kule, utajifunza mbele. Kuna connection kati ya mfumo wa ibada na Mungu kukaa. Ndio maana Anania na Safira walipolikoroga yaliwapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tukitengeneza mazingira ya Mungu kukaa mahali hapa, patakuwa na ufalme wa Mungu.
Nasikia nikwambie, mahali penye ufalme wa Mungu hakunaga matangazo. Yaani sio mpaka uweke bango kubwa, Mungu yuko hapa. Mungu mahali alipo watu watajua tu yupo. Mimi ni mtu mmoja kavaa t-shirt kubwa, yaani kubwa kuliko oversize, hapo kaandika jina lake, mimi mtumishi wa Mungu. Wala haimsaidii, watakuona kichaa. Mahali ambapo Mungu anakaa, watu wakifika watamuona Mungu. Kwa tafasiri ya ufalme wa Mungu kwetu ni kuruhusu kukaa. Haina masharti kama ya mganga wa kienyeji, kalete kuku mweusi, ni kuruhusu Mungu akae. Nilikuwa na rafiki yangu Hosta, tulikuwa tunafanya huduma Kilindi, akawa ananishuhudia, maana nimesikia habari zake mara nyingi sana. Yuko pale Kilindi, mji ambao sio maarufu, unaitwa Songe, sio maarufu Tanzania. Lakini akanishuhudia vitu vitokea pale. Nikamuuliza, mimi napenda kujifunza kwa waliofanikiwa. Nikamuuliza rafiki yangu, siri ni nini? Labda mwenzangu unaomba maombi ya kufunga masaa miaka 20 na bila kusahau na Kapongwe. Hakuna kama wengine. Akaniambia vitu vitatu. Cha kwanza, nimefundisha adabu ya kumheshimu Mungu katika vitu vinavyoruhusu akae. Maana visipofanyika hivyo Mungu hutoroka. Kaambia kitu gani? Mimi nilikuwa nafundisha somo la Roho Mtakatifu na utumishi, yaani kwa somo la sadaka. Kaambia hili somo la sadaka hili ndio limefanya miujiza pale somo. Kaambia umefanyaje? Akaniambia kuna binti moja Mhindi kaletwa kule Dar es Salaam, kapona kwenye kusifu na kuabudu. Akasema hatukufunga na kuomba, tulikuwa tunasifu na kuabudu na kutoa sadaka. Akamtembea. Akasema kuna mambo ya kawaida sana tunayapuuzia, hayo ndio na matendo makubwa ya kimungu kuliko mambo mengine tunataka makubwa kuliko akili zetu. Sasa Mungu anasema hivi, wakisha nitolea sadaka wanifanyie patakatifu, mimi Mungu nitakaa. Wakiniheshimu takaa, na kama akikaa, mamlaka na uweza wa kimungu utafanyika. Sikiliza, miujiza haitafutwi kama kwa mganga. Miujiza ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiruhusiwa kukaa, yasiyowezekana yatawezekana. Unajua Petro, ukisoma sura ya 5 Matendo ya Mitume, tutafika huko, maana tutembea sura kwa sura. Nikupe tu natengeneza daraja. Petro walipoondoa kikwazo cha wale majambazi Anania na Safira, walikuwa wanafanya ujambazi madhabahuni. Baada hapo, hebu mwanzo soma hapo. Naomba kasome taratibu. Baada ya tukio la Anania, nini kimetokea? Anasema na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu. Hawakwenda kufunga siku 40, waliondoa tu kikwazo mpaka kivuli cha Petro kinakuwa. Nilipokuwa nasoma Matendo nikaanza kujiuliza, naona kujiuliza swali hili, nikamwambia Mungu, hawa watu walikuwa ni watu au malaika? Roho atakujibu walikuwa watu mwanangu, wala hawakuwa malaika. Sasa nini tofauti kati ya wao na mimi? Watakwambia waliniruhusu mimi kukaa. Tatizo kubwa la kanisa la leo haliruhusu mimi nikae, na lina makorokoro mengi ya kunifukuza kila siku. Yaani kila siku ona watu wanaandaa makorokoro, ila aruhusiwe kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu ni mamlaka ya kimungu na nguvu ya kimungu dhidi ya utawala wa shetani. Ufalme wa Mungu ni mamlaka na nguvu ya kimungu dhidi ya utawala wa shetani.
Asifiwe sana. The kingdom of God is about divine power and authority against satanic dominion. Maana yake tunaposema ufalme wa Mungu tunaongea habari ya mamlaka ya kimungu. Tunaposema ufalme wa Mungu tunaongea habari ya nguvu za Mungu, sio nguvu za ugali. Tunaposema ufalme wa Mungu tunaongea juu ya mamlaka inayoweza kumshinda shetani. Sasa ufalme wa Mungu ni Mungu kazini katika mamlaka ya kuteka na kuharibu kazi ya shetani. Ndio maana ukielewa kanuni ya ufalme hutamwogopa shetani, kibwengo, mchawi, mazingara, nini, vile vitu ni vidogo sana kwenye ufalme. Very minor. Wala sio wakati ujadili, ese mtaona wachawi ni wadogo sana. Yule mtumishi wa Mungu wa Tanga anaoitaga mende chawa ni wadogo, kwa sababu mamlaka inayofanya kazi kwa kanisa, kama kanisa likijua mamlaka inayofanya kazi kwako, kama ukijua ni mamlaka ya kimungu na nguvu ya kimungu dhidi ya nguvu za shetani. Ila bila sema watu wangu wanaangamia kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Ufalme wa Mungu ni nguvu ya Mungu kazini. Sasa kuna kosa lingine hapo. Utakapo unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, uliza swali hili: hawa watu walikuwa ni watu au walikuwa malaika? Watakwambia hao walikuwa watu. You can off this. Walikuwa watu. Alafu atakwambia Roho Mtakatifu, sawa? Alafu muulize, hivi mbona wamefanya kitu ambacho mimi nashindwa kukielewa? Ni tofauti kubwa kati ya mimi na wao? Atakwambia, mwanangu, hakuna tofauti kabisa. Tena wewe umewazidi kwa fursa na maendeleo na science ambavyo kama ungeviunganisha na hiki ungefanya zaidi. Muulize tena, sasa ni nini kimepungua? Atakwambia umechukua kimoja, umechukua kunena kwa lugha, ukukubali nguvu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yesu hakuongea neno moja, aliongea mambo mawili, lakini mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo kuna connection ya moja kwa moja kati ya Roho akaaye ndani yako na nguvu ya Mungu ndani yako. Ila shetani ni mzuri sana kwenye kukudanganya. Anaweza kuchomolea nguvu akakuachia lugha. Anachomoaje nguvu? Anaondoa tu kanuni, principle. Anaondoa imani, unakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu hii nguvu ni ya imani, haihitaji waoga. Hii nguvu ni ya kusubutu. Hii nguvu inahitaji watu wa neno la Mungu, sio watu wa maneno. Hii nguvu inahitaji watu ambao Biblia inakaa ndani, sio inakaa kichwani. Kwa tofauti ni kwamba wao walimuelewa vizuri Roho Mtakatifu kwamba sio wa burudani wala sio tu wa kunena, huyu ni Roho wa nguvu. Tutaongea vizuri kule mbele, kuna kipengele kinahusiana hiyo, lakini nitaanza daraja. Ufalme wa Mungu ni nguvu na mamlaka ya kimungu dhidi ya mamlaka ya shetani. Na ndio maana kanisa halijawahi kushindwa. Ukiona linashindwa, fuatilia. Unajua Sauli na Daudi wote walikuwa Waisraeli. Sawa?
Sauli na Daudi wote ni Waisraeli, wote wana wa Ibrahimu. Zaidi sana Sauli ni mfalme, Daudi ni kijana. Walitofautiana katika kumwelewa Mungu na mamlaka aliyonayo Mungu. Kuna watu wanamsikia Mungu lakini hawajui mamlaka aliyonayo Mungu. Lakini mamlaka hii na nguvu hii ili ifanye kazi, lazima itoke kwenye chumba cha ndani iende kwenye kazi. Takueleza vizuri kule mbele. Kilichofanya wakafanikiwa si kwa sababu walikuwa na kitu cha ziada sana. Unajua Petro ni Myahudi, tunafahamu hilo? Petro ni Myahudi pure. Katika kitabu cha Matendo sura ya 10, yuko kule kapumzika kule pwani hapa kwa Myahudi mwenzie, mtakatifu wa watu, hataki kujichanganya na mataifa. Ameingia kwenye maombi kule chumba cha juu, Mungu akamletea maono ya shuka linashuka, ndani yake kuna wanyama mbalimbali ambao ni najisi. Myahudi anasema siwezi kula. Petro, chinja ule, siwezi mimi, najisi haijaingia kwake. Mambo ya Mungu hayaendi na akili na mila zake. Baadaye Mungu akamwelewesha. Uzuri Petro alikuwa anamuelewa Roho Mtakatifu. Akamwambia usiite vilivyotakaswa kuwa najisi. Baadaye akamfunulia sio wanyama, ni mataifa, maana mataifa na wenyewe ni najisi kwa Israeli. Petro akasikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu, shuka uende nao watu, usione tashwishi, maana nimewatuma uende nao. Na wakati anaondoka hajui hata anaenda kuongea ujumbe gani. Sikiliza, utakaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume utagundua namna ambavyo kuna vitu vilivyofichika hujawahi kuvifukua. Alipochukua hatua ya kwenda, ameingia nyumbani kwa Kornelio, akaanza kuongea kwanza lugha ya Kiyahudi. Najua Mungu hana upendeleo, akaendelea. Baadaye mwenye kazi akaingilia kati. Nini kilitokea? Biblia inasema wakati Petro akiendelea kuongea, Roho akashuka, wakajaa. Maana yake kazi ya kuelewa Roho Mtakatifu ni nani, nguvu yake, mamlaka yake iko kwenye kazi. Hatukuitwa kukaa. Ndio maana nimesema tutasoma, tutajifunza, tutatenda. Na sisi sio kanisa la dini ambao linasubiri watu wazaane kibiolojia ndio waongezeke. Sisi ni kanisa ni la. Lakini sio hivyo tu, mamlaka inayosema hapa ni mamlaka yenye uwezo wa kushinda mamlaka za giza. Hapa wanaojadili kuhusu wachawi, yaani wachawi wamezidi muda huu, yaani wameroga mpaka na bustani yangu, wameroga mpaka, wataloga mpaka kabla lako la kulia chakula kama na wewe. Tunawataka. Yesu anasema kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga duniani litafungwa mbinguni, utafungua duniani litafungwa mbinguni. Ukiwa na akili za kibinadamu huwezi kufanya action za kimungu. Tuko pamoja? Yaani huwezi kuingia kwenye uwanja wa Mungu kwa akili za mila, kwa sababu ufalme wa Mungu ni mamlaka ya kimungu na nguvu ya Mungu kiutendaji. Maanake unapotii na kuingia kwenye action utajishangaa. Unajua kuna story moja kweli ilisimuliwa kwamba ilitokea kule Marekani. Kuna majambazi fulani walikuwa wakienda kwenye mikutano, wanaona jinsi ambapo watu wanakusanya watu alafu wanatoa sadaka. Kwa mfano mtu amekutana wakusanya watu kama bonge alikuwa anakusanya watu alafu akatoa sadaka. Akaona jamaa wanakusanya mapato. So akaenda ile kushona suti. Akaenda kwa fundi kutengeneza suti vizuri. Wakanyoa vizuri kama watumishi wa Bwana, piga, wakaandaa mkutano. Lengo lao ni sadaka.
Hii story kama wewe kuisikia. Wakatoa na matangazo, mkutano wa nguvu. Unajua hakuna utapeli unaofanikiwa bila gharama. Wakagharamika. Watu wakaja, maana watu wanataka, wamesikia ukija kuna uponyaji, ukija. Akasema sasa hapa sisi twakusanya, tukishatoa sadaka mwanze kuchomoka mmoja baada ya mwingine, mimi mhubiri nitakuwa wa mwisho. Sasa wameanza pale mbwembwe zao nini, wamekodisha na kwaya. Unajua siku hizi kuna kwaya za kukodi, hata Dar es Salaam zipo. Kwa mfano ukiwa na msiba Dar es Salaam kuna pako unaweza ukakodisha walikulia, ukakodisha mchungaji feki wa muzika, ukakodisha kwaya, ukakodisha kwaya sikaimba. Sasa ikafika sana mahubiri, akasema kabla mahubiri tukwenda kumtolea Bwana sadaka. Wametengeneza dili lao. Kanani toa hapa sadaka kukusanya wale waliokusanya, akaanza kuchomoka chini chini. Sasa mhubiri akaona hapa labda nifanye kitu ili niwachanganye hapa, niwaambie tufunge na Mungu, moja tuombe, nikianza kuomba hapa nitawaacha kinamna. Akasimama akaanza kusema Yesu ni Bwana, natenda miujiza kama ulivyosikia matangazo, yeye ni Mungu, ataponya, atafungua, funika macho. Kahubiri wewe. Alipoanza kuomba viwete akaanza kutembea vizuri, kuona mambo yakamtisha, akaona hiki kitu sio. Mungu anaitwa Mungu, akiingizwa kazini anafanya kazi yake. Ndio maana ukisoma Biblia inasema kuna watu watafanya kazi ya Mungu lakini hawaingii mbinguni. Maana yake watu wote waliohamisha kutoka kwenye kilicho ndani yao wakapeleka kazini waliona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utakapo msoma tendo na kumuuliza Roho Mtakatifu, nini tofauti yangu na hawa? Watakwambia hawa walipopokea nguvu walitoka kwenda kufanya kazi, na mimi nikathibitisha kazi yao kwa kutoka kwao. Mtu anakaa siku 30 hajai kushuhudia hata zezeta. Hilo ni kosa la jinai na unamfanyia jambo lisilofaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, ufalme wa Mungu ni urithi wa kimungu kwa mwanadamu. Yaani unapoongea ufalme wa Mungu unaongea habari ya kupewa vitu vya kimungu. It is divine inheritance. Ndio maana kanisa haitaki kuhangaikia ya dunia. Kanisa natafuta kutafuta ufalme na haki yake. Mathayo 6:33. Ufalme wa Mungu ni inahusiana moja kwa moja na urithi wa kimungu. Kanisa wakati linaanza, Yesu hakuachia hata shilingi, aliwaachia nguvu ya ufalme. Mtunza hazina mwenyewe alishajinyonga Yuda, kwa hatujui hata shilingi ngapi bado. Lakini walipotii kanuni, Biblia inasema walikuwa na vitu mpaka hakuna aliyepungukiwa. Sasa mara nyingi tunaenda contrary na kile Mungu anataka, ndio maana tuna struggle sana, yaani tunapambana kufanya kitu ni rahisi tu. Na niliwaambia okay, alihubiri nani Ulaya ile ujumbe, mimi Mungu alisema na mimi kitu kwamba tunapobishana na majira ya Mungu tunabishana na uwezesho wa kimungu. Kwa mfano, Mungu anakuambia leo ufanye jambo fulani kubwa, unasema nitafanya wiki ijayo. Wiki ijayo hutaweza kulifanya no, kwa sababu nguvu hiyo uliyokuwa nayo wakati ule sasa hivi huna hiyo neema ambayo ulikuwa nayo huna. Sasa tunaposema ufalme wa Mungu ni urithi wa kimungu, maana yake tunapomwelewa Mungu vizuri na kuruhusu Mungu atawale, huwa kuna vitu vingine Mungu anatoaga bure kwa sababu viko ndani ya package ya urithi. Kwanza mimi kwa miaka niliyokaa kwenye Ukristo sijafundishwa kuomba ugali. Yaani mtu amefunga na kuomba kwa sababu ndani hakuna unga. Wewe ni poorest Christian. Tumeitwa kutafuta ufalme na haki yake. Sasa ufalme huo una mamlaka ya kuteka. Mfano mzuri wa kimwili ni wa rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere. Mimi Mungu amenisaidia, nimeona marais wote physical, yani kukutana nao kwamba huyo hapo Nyerere nimemuona tangu ya miaka ya 80 kule. Nyerere alikuwa mwalimu wa sekondari pale Pugu Secondary School kwenye historia ya siasa. Akaacha ajira akachagua ufalme. Na wakati huo mwanasiasa alikuwa ananyanyaswa kwa sababu wazungu walikuwa hawataki tupewe uhuru. Lakini akaona hii nisiachie kwa sababu hii nikiipata hawa jamaa kaondoka. Huyo ni mwanadamu aliye na akili tu za kuzaliwa. Akaacha mshahara. Bibi Titi Mohamed mpiga vitumbua pale Mnazi Mmoja, ndo akipiga vitumbua, akiuza vitumbua, anasupport kazi ya siasa. Akang'ang'ana mwaka 61 kikaeleweka, uhuru kapatikana. Mwaka 62 akatangaza Azimio la Arusha. Kuna kilichobaki cha mtu? Azimio la Arusha maana yake taifisha vyote. Sasa tunahangaika na vitu badala ya kumtafuta Mungu wa vitu. Mathayo 6:33 inasema tafuteni ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Sasa Roho Mtakatifu alikuja na package ya urithi wa kifalme. Ndio maana wanaojiona siri hii hawatabikaki na dunia. Hawatabiki na dunia. Siku moja nikapata taarifa mtu mmoja mkubwa tu, sio kwa maana mkubwa mwili, ila mkubwa kwa mambo anayofanya. Jamani, na imani linaenda mahali ukumbi unakodishwa shilingi milioni 1 kwa siku, alafu likaandaa semina ya siku 7, alafu mfukoni hana hata shilingi. Kwa akili mpaka tunazimiwa. Haihitaji kuzimia, inahitaji kuruhusu ufalme. Siku ya kwanza wameingia tu ukumbini watu kama 1000. Sadaka iliyotoka milioni 3 na kitu. Ni kodi ya siku ngapi? Kalipa nani? Sasa kuna vingine wanahangaika nao, utahangaika na minyana, ile utatoa shilingi ngapi? Minyana sina, labda sina, sina. Tafuta ufalme. Tutamenyana hapa mpaka tafuta ufalme. Tukikosea na kanuni hiyo, kazi ya Mungu itakuwa gunia la mchele. Lakini tukitafuta ufalme, Mungu anasema nitateka nyara. Hajamaa kapiga siku 7 zote hakulipa na akapata na jinsi ya kuondoka. Nikasema mzee mtumia siku akasema kazi hii sio yangu, ni ya mwenyewe. Lakini sasa ni ya kwetu. Michango pale imezidi. Michango gani eleza? Tunatoa sadaka. Fungu la 10, zabihu. Ndio michango hiyo. Yaani huyu mtu the poorest person in the world. Yaani mtu maskini kuliko wote duniani ambaye hajui alichonacho. Wanaojua wanasema nitafanya zaidi ili Mungu afanye zaidi. Hiyo ni siri imefichika ndani ya Roho Mtakatifu. Tukimjua Roho Mtakatifu tutarudi kwenye nafasi ya urithi wa kifalme ambaye imeelezwa kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 28. Mwanzo 1:26 28. Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, huyo mtu akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Maanake mimi ni mtawala, sio mtawaliwa. Kila kiumbe kikatawaliwe. Lakini Mungu anasema kitabu kile cha Mwanzo 1:28, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Neno mkazae maana yake mkasababishe vitu kuzalishwa na kila kitu kikatokee kwa mamlaka ya kifalme. Unajua shetani ana akili, sio mjinga. Akiona wewe hujaelewa nafasi yako atakuzungusha kama duara. Kwa hiyo sasa anakuambia mkitaka mimi nitoke mkafunge siku 3.
Sasa ukianza kufundisha shetani jinsi ya kuomba, wewe ni muombaji tena. Yaani andika sifuri. Mamlaka tulionayo iko juu ya mamlaka ya shetani. Lakini pia sisi ni warisi. Shetani ni mwizi. Tukitaka tembee na Mungu katika miaka hii 13 ya uamsho, lazima tujue siri iliyoko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukitaka tumuone Mungu katika miaka hii 13 ya uamsho, lazima turuhusu mamlaka ya Mungu ndiyo itende kazi badala ya sisi. Tukitaka tumjue Mungu na kuona katika miaka hii 13 ya uamsho, lazima tumwache Mungu afanye badala si kufanya. Lakini kanuni hii, ukitaka Mungu afanye, maana yake wewe toa maisha dhabihu, Mungu atafanya vingine. Maana Mungu hutenda kazi kupitia wewe, sio nasema Mungu fanya. Kuna watu wana lugha ya ajabu ya mtaani, tena mtaa wa Chamwino, nasema mimi nimeomba nikaamua kumwachia Mungu, kaenda kula mandazi. Hujamwachia Mungu, umempa shetani. Wanaomwachia Mungu wanajitoa 100% to the maximum, alafu ile maximum Mungu anaongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anakaa ndani yako, ufalme wa Mungu utakuwa ndani yako. Na kama ufalme wa Mungu utakuwa ndani yako, maana yake kila kile alicho nacho Mungu kitakuwa cha kwako pia. Kila jambo Mungu alilonalo na wewe litakuwa la kwako. Kama Mungu hashindwi, na wewe hautashindwa. Kama Mungu anaweza yote, na wewe kwako hakuna litakaloshindikana. Kama Mungu ni mtoshelevu, na wewe hutakuwa mhitaji. Roho ya uhitaji ni ya umaskini. Hiyo naipiga kwa nguvu zote, yaani kwa nguvu ya mwili, kwa nguvu ya akili na ya kiroho zote. Piga sana. Hakuna roho chafu kwenye kanisa kama roho ya uhitaji. Yaani kwa mahali kila kitu siwezi, siwezi, siwezi. Maiki mpaka zimepinda hapa, zimechoka. Nimechoka kutumiwa. Wanasema hatuwezi kununua maiki, hatuwezi. Hizi maiki nawaagiza tu watu wa Praise and Worship zinunuliwe. Hatuwezi. Hakuna roho chafu ambayo inaweza kukamata kanisa kama roho ya kujiona hatuwezi, hatuwezi, hatufanyi, hatufanyi. Lakini tukitambua siri ya ufalme, hatutaangalia mambo kwa akili, tutachukua hatua ya kufanya. Na Mungu hutenda kazi kazini, hatendi kazi tumekaa, hatendi kazi mtu kalala. Ukisikia ni saa ya kuomba usilale, ukisikia saa ya kushuhudia nenda. Wakati mwingine muujiza wako uko kule kwenye kushuhudia. Nina shuhuda za watu sio mmoja wawili, mabinti waliokaa miaka bila kuolewa, walipokuwa washuhudiaji, Mungu aliwapa huko. Yaani kashuhudia mtu bila kujua, kaja kanisani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kumbe ndo yeye bila kujua. Sasa wewe kaaga hushuhudii, huombi, hufanyi chochote, Bwana tenda muujiza usiage mwaka, utapewa gunia la chawa. Lakini mtu anayefanya kazi ya Mungu, mtu anayehusika na mambo ya kimungu, anauvuta ufalme. You pull heaven down. Hallelujah. Huwezi kufanya Mungu atawale na kufanya makubwa kwa kulala. Ndio maana nikasema kama tutajifunza na kusoma na kutendea kazi kitabu hiki cha Roho Mtakatifu, mambo yasiyo kawaida yatawezekana, maana tunaweza yote katika yeye. Simama hapo ulipo. Oh, imakarama shekete. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, wewe ndiwe utoshaye. Imba ubovu akini, Yesu nipendaye, Yesu nipe, ninasema kwako, kwako na kimbilia, wewe ni wewe ni wewe ucho. Haleluya.
Kanda iboseketakapayanama ikapayarababaseke rekekepakapakarama ibosakatakapayana iboramaseke kapaya ikambarabaseke kapaya laikakasiyamonita iboramayakandarabosi rikoseketakapapayanama iboramaseke. Weka mkono wa kushoto kifuani, mkono wa kuume wa juu. Naomba usiache kuomba, endelea kuijenga, endelea kumwita Roho Mtakatifu. Yupo mahali hapa. Aribo kiamosika ikapayana mama mama ikoseketaka papaya rikotekesiamanamasa riboramayakatikapaya lakateke pokosika imakana mama mama mo ikoseketeke papapa laikana mosika tapa. My Lord, my God, my Lord. Ribo karamasika rikampaya mama mama rikotoko sekeke rikapataka sekeka maya karamo sekeke rikatapakadebesika. Pokea nguvu ya Mungu, pokea Roho wa Bwana, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa imani, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Mafuriko, pokea nguvu ya Mungu, mafuriko kwa jina la Yesu Kristo. Yamaka yekapayana mashi lemara makande ya mosia laina kote kesikapa. My Lord, my God, my Savior. Nimo karama sikapaya malama maseke teke ya mama ya katakasia iko torobo seke kapa marama kote ya masika ikapaya na mosika ora mayali seke keke la katebe kete bokosia imakantara bosikatapa marebe kotorobo sikaka. Unahitaji maombi yako, mambo mlima mbele yako, unahitaji maombi. Unatembea katika ukame, lakini Roho Mtakatifu sio ukame. Wewe ambao unafika mahali mambo hayako sawa, Roho Mtakatifu wa mambo yasiyowezekana. Wewe ambaye ni mgonjwa au una shida, ni kikwazo kinachozuia usitafute uso wa Bwana wala kutembea katika mamlaka ya Mungu. Mungu anataka kugusha siku ya leo. Bwana anataka achie mguso wake katika jina la Yesu Kristo. Imara maseke kapapa. Unahitaji mguso wa Mungu. Naweza kusogea madhabahuni sasa. Sogea madhabahuni hapa. Baba unasema Mungu namhitaji, nimechoka na hali ambayo natembea nayo, pamoja na kuwa nimeokoka lakini naishi kama mtumwa. Pamoja na kuwa nimeokoka sifanikiwi, mambo hayaendi sawa, kanuni imekosewa. Kanuni ikisha kukosewa huwezi kuona mpenyo. Mpenyo unatokea mahali ambapo kanuni imepatiwa. Mungu anasema kisha patakuwa na njia, kuna njia na itaitwa njia ya uzima. Hiyo njia wasio hawatapita, itakuwa kwa ajili ya wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea kwenye njia hiyo. Hiyo inaitwa njia ya uzima ambayo Roho Mtakatifu alikuja kuisema. Maandiko yanasema ya kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni ujinga, bali kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwa wanaotambua mamlaka ya ufalme, mamlaka ya nguvu ya Mungu, kwao ni nguvu ya Mungu. Yuko Mungu anayeweza kufanya asiyowezekana. Yuko Mungu anayeweza kuleta mateka katikati ya maisha yako, hata yale ambayo ameibiwa, yuko Mungu anaweza kurejesha, kwa sababu katika ufalme iko mamlaka ya Mungu, katika ufalme upo uwezo wa Mungu. Kanisa, endelea kuomba. Watumishi, weka mikono juu ya watumishi hao. Karamaseke kapapaya ikamaramasiaka limo katapapaya lakatekesia oramasika papapa. Baba, umeniagiza kwamba nitaweka mikono ya walio dhaifu nao watapata afya, nami nasimama katika neno hilo kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai, ninakuamuru shetani uliyekamata maisha na hatima ya mtumishi wako, na kuamuru adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, get out, achia kwa jina la Yesu. Oramasia ramamasekeke yamaka libosaka papapa lamarebekese pokaramashika, pokea katika jina la Yesu. My Lord, my God, rimo kariamamasi rekepayanamasi malamakodorobosi rikapapayanamasi koroboseke kainamota rimo sikaramasaya rimo katabainamota, katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, neema yako ni ajabu na mamlaka yako ni ajabu, uweza wako ni wa ajabu na nguvu yako ni ajabu. Wewe ni Mungu wa uzima.
La maitayabo limo lebeseka lakapaya na masia lakatekeseketapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mlima mbele yako ukawe tambarare sasa, kila kikwazo mbele yako kikasawazishwe sasa, kila mamlaka kinyume na Mungu na ing'oa kwa jina la Yesu. Na maikati yamo iko seketaka baba inamashanderebe romo ikata baba ya inaramashanderebe limo sakata baba oromo shenderebe limo katapaseka. Restoration in the mighty name of Jesus. Sante Yesu kwa neema yako, sante kwa mkono wako, sante kwa wingi wa fadhili zako. We love to know. Wewe ni Mungu. Jihada wako Bwana naona kwako Bwana kisima kisima chao wangu moyo Makofi kwa Yesu anaishi milele. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni mamlaka, nguvu na uweza na utendaji wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Na mwanadamu apewa neema ya kushiriki mamlaka ya kimungu katika ulimwengu wa roho. Ukiishi kwa ulimwengu vya duniani na mawazo ya duniani, hutatembea na Mungu sawasawa. Mungu ana kanuni tofauti kabisa na kanuni za dunia, lakini wanaotembea kwenye kanuni hizo watarisi na kuwa na mamlaka. Yako mambo yanahitaji nguvu ya kimwili, yanahitaji na kunyenyekea. Na yako mambo yanahitaji uchukue muda, yanahitaji kusikiliza kitu cha kufanya. Ndio maana nimesema tutasoma kitabu cha Matendo, tutajifunza kitabu cha Matendo, na tukielewa tutatenda kitabu cha Matendo. Ukamilifu wa mambo ya kimungu kwao hauishii kwenye kusikiliza, unaishia kwenye kudhihirisha mambo ya kimungu yasiyo ya kawaida katika maisha yako. Hiyo ndio sura ya kanisa aliyoacha Yesu Kristo. Naweza kukaa mahali hapo wakati utakwenda.